Hongera kwa mchezo siku ya leo. Unazungumza vipi ushindi wa alama 3 lakini magoli 4?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi mechi ya pili mfululizo. Kwa hiyo endelezo yetu sisi kama wachezaji na nadhani na walimu, nia yetu ni kupata ushindi kwa kila mechi tuweze kurudi katika nafasi yetu, nafasi ya kwanza.
KMC Complex magoli 3 mechi ya kwanza, magoli 4 mechi ya pili, na wananchi wamekuja kwa wingi sana. Una lipi la kuzungumza hapa?
Tunaambia mashabiki wetu kwamba tunafurahia uwepo wao uwanjani kila mechi, kwetu wanazidi kujaa, na tuwaambia kwamba wazidi kuendelea kujaa, tuweza kupa furaha. Hatuna cha kuwapa zaidi ya kupa furaha, na nadhani wanaona furaha yao na wapo hapa kila mechi, nadhani ni ushindi, basi ndio kubwa kwa siku ya leo.
Mwalimu mpya Sead Ramovic na namna ambavyo anaweka falsafa zake, bila shaka wachezaji mnapokea, na unaona nini kadri siku zinavyokwenda?
Mwalimu huja falsafa yake nadhani tunaweza tazidi kuipokea, nadhani wachezaji wanaweza kuielewa sasa nini mwalimu anataka. Nadhani kila siku kuendelea wataona magoli mengi zaidi nadhani.
Wananchi walimisi ile Yanga ya 5, Yanga ya gusa achia twende kwao. Una lipi la kuongea? Pengine neno lako likawa na matumaini kwa wananchi.
Tunaambia kwamba Yanga itarudi na mwalimu nadhani ni mpya. Sisi kama wachezaji falsafa yake tunazidi kuielewa, nadhani wameona sasa hivi Yanga gusa achia na mbele, magoli yanazidi kuongezeka kila siku baada ya siku.
Tunakwenda Dodoma baada ya hapa kucheza na Dodoma Jiji pale makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Zungumza pengine na mashabiki wa Young Africans wa Dodoma tangu tutakapofika mpaka tutakapomaliza mchezo.
Tunaambia kwamba hiyo ni siku ya mechi ambayo siku ya sikukuu, kwamba waje furahia Christmas na mpira mzuri kwa uwanjani Dodoma pale.
Kila la heri.
Asante sana.